Uhali gani mtazamaji wa TBC1? Karibu katika Miale ya Afya, kipindi kinachokupa fursa ya kuweza kufahamu masuala mbalimbali kuhusiana na afya ya jamii. Miale ya Afya leo hii tunaangazia afua za kupambana na virusi vya ukimwi na ukimwi, lakini hasa tutaenda kujikita katika huduma za maabara, swala zima la upimaji, lakini pia tutaenda kujua kuhusu usugu wa vimelea vya ukimwi. Mimi ni Agnes Mbapu na kusifuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nipo katika maabara ya kanda ya Rufaa Mbeya kuzungumzia haya yote. Nipo na mkurugenzi wa huduma za maabara Imani Mwakabanje kutoka HJF MRI. Yeye ataenda kutueleza ni huduma gani wanazozifanya hapa na wanatekeleza vipi hizi afua za upimaji. Karibu mkurugenzi katika Miale ya Afya.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Sisi kama wataalamu wa huduma za maabara tunatoa huduma kwa jamii kwenye upande wa upimaji wa VVU. Sasa katika swala zima la upimaji tuna aina nyingi sana au vipengele mbalimbali vya upimaji. Kwanza kuna upimaji ule wa kutambua hali kwamba umeathirika ama haujaathirika. Ni upimaji wa maabara ambao unafanywa katika ngazi za chini, lakini pia unafanywa katika ngazi ya jamii. Sasa kama itatokea mtu ameathirika na VVU, kikawaida huyo mtu anatakiwa aingizwe kwenye matibabu, aanzishiwe matibabu. Sasa sisi kama wataalamu wa maabara na katika maabara yetu ya kanda ya rufaa ya Mbeya tumejikita sana kuweza kutambua au kupima wingi wa virusi vya ukimwi katika mwili, hasa kwa wale wateja wetu ambao wanatumia dawa. Hicho kipengele cha kwanza. Lakini kipengele cha pili, tunatambua kwamba katika jamii yetu, katika watu wale ambao wanakuwa wametambulika kuwa na maambukizi ya VVU, wengine wanakuwa ni wajawazito au anakuwa hajawahi zaa lakini yupo katika hali ambayo anahitaji mtoto. Kwa hiyo kuna muda mwingine anaweza akapata ujauzito akiwa katika hali ya maambukizi au akapata maambukizi wakati ni mjamzito. Kwa hiyo hospitali yetu hii ya kanda ina huduma nyingine ya upimaji wa njia ya maabara. Huduma hiyo inaita utambuzi wa VVU kwa watoto waliozaliwa na kina mama wenye VVU. Sasa hizi huduma zote zinafanyika hapa. Mteja anapokuwa anatumia dawa, tunategemea wale wadudu waweze kufubaa, idadi ya wadudu katika mwili wa binadamu ipungue. Lakini pale inapotokea, kila tukipima tunaona idadi ya kopi za virusi kwenye damu zinazidi 1000, basi madaktari wanakuwa wanajiuliza maswali kwamba je, kuna tatizo gani, mbona hazipungui? Ndipo tena sasa wanafanya namna ya kuweza kumpa ushauri na kumfuatilia yule mteja, kuangalia kwamba je, ufuasi wake wa dawa ukoje, anakunywa dawa kwa wakati, anakunywa dozi sahihi kama vile ambavyo amepangiwa. Wakifanya yote hayo, wakiona yote yako sawa, basi wanachukua ile sampuli na rudi tena kwetu. Kuna kipimo kingine ambacho PEPFAR imewekeza na pia inasimamiwa na shirika la HJFMRI. Hicho kipimo kinaitwa usugu wa dawa. Kipimo hicho kinaangalia kwamba je, huyu mgonjwa tatizo ni nini? Mdudu amebadilika au mdudu hajabadilika? Kwa hiyo usugu wa dawa nitauelezea huko baadaye, lakini ni kipimo ambacho tunaweza tukamwambia daktari kwamba usiendelee na dawa hiyo hiyo kwa sababu haiwezi kafanya kazi, mdudu ameshabadilika. Hiyo ni eneo la usugu wa dawa, nitakuja kulielezea. Kwa hiyo tukianzia kwenye upimaji wa kutambua afya katika mwili, tukaja kwenye kupima wingi wa dawa, huyu mgonjwa bado tunamfuatilia, tunakuja kuangalia pia ameota usugu au hajaota usugu, bado tunamfuatilia. Nitakuja kueleza baadaye hapo usugu wa dawa ukoje, unasababishwa na nini na nini matokeo ya usugu wa dawa. Lakini nataka nirudi kwenye kipimo cha kwanza, ndicho cha pili nilichokisema cha watoto. Watoto tunawapima kwa sababu Kama mama katika kipimo tulichompima cha wingi wa virusi vya ukimwi katika mwili ikaonekana kwamba virusi havipungui, kama ni mjamzito, kuna uwezekano mkubwa sana mtoto atakayezaliwa akawa na maambukizi ya VVU. Lakini kama mama ataonekana kwenye kipimo tunachokipima cha wingi wa virusi vya ukimwi katika mwili, kipimo chake cha virusi kikashuka chini, tukawa na kopi chini ya 50, basi huyo mama atazaa mtoto salama. Kwa hiyo hata majibu tutakayopima ya mtoto yanakuja negative kwamba mtoto hana maambukizi. Lakini pale itakapogundulika sasa kwamba mama hakuwa mfuasi mzuri wa dawa, amemwambukiza mtoto, mama ataendelea na mchakato wa kwenda kwenye kipimo cha usugu wa dawa, wakati mtoto tunamchukua tunampeleka kwenye nini? Kwenye matibabu ya kawaida, alafu naye ataingia kwenye kipimo cha kuangalia wingi wa damu wa virusi vya ukimwi kwenye damu. Kwa mtoto naye ataingia huko. Kama itakuja kutokea kitaalamu, kama itakuja kutokea mtoto naye akawa na usugu wa dawa, kuna mawili. Inawezekana aidha mtoto ule usugu wa dawa ameutoa kwa nani? Kwa mama, au umetokana na pia mtoto, kwa sababu yule ni mtoto, yamkini hapewi. Kama mama ana tabia ya kutokunywa dawa, hata mtoto anaweza kaa simpe dawa kwa wakati. Kama mama ni mvivu labda wa kufuata dozi sahihi, inawezekana hata mtoto akamwathiri. Kwa kama itatokea mama kaingizwa kwenye vipimo vya usugu wa dawa, hata mtoto pia anaweza kaingizwa kwenye nini? Vipimo vya usugu wa dawa. Kwa hiyo hizi huduma zinategemeana. Huduma ya upimaji, uchunguzi wa maambukizi kwa mtoto aliyezaliwa mama na mwenye VVU, lakini pia na ufuatiliaji wa wale ambao wako kwenye dawa, unaweza kumkuta huyo mtoto pia.
Mkurugenzi, ni kwa kiwango gani mmefanikiwa sasa kupunguza maambukizi ya watoto wanaozaliwa na virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto?
Kulikuwa na maambukizi mengi sana huko nyuma, lakini kama nilivyosema awali kwamba maambukizi mengi ya huko nyuma yalikuwa yanatokana na mazingira. Na mazingira nitayaeleza kama ifuatavyo. Mazingira ya kwanza ambayo yalikuwa yanachangia sana kuongezeka ni uboreshaji wa huduma. Hizi huduma saizi zimepelekwa mpaka katika ngazi za kata, lakini mpaka ngazi za zahanati. Kwa ina maana wale wa mama wajawazito sasa wanapata huduma katika ngazi za kata na ngazi za zahanati. Changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa inawakumba kina mama, kwa Kiingereza tunasema ni economic factor ya kiuchumi. Kwa sababu mama anahitaji ale vizuri, mtoto ale vizuri. Mama anahitaji nauli ya kwenda kumpeleka mtoto kliniki. Lakini kumbuka hapo hapo muda mwingine anakuwa hana nauli. Lakini changamoto nyingine tulikuwa tunaipata ni ya kuweka wazi hali yake. Anaficha. Kwa hiyo ile kitendo cha kwenda kliniki ya VVU ilikuwa inampa shida. Lakini saizi watu wameanza kuwa wawazi, wanaweka hali zao wazi za maambukizi kwa wenza wao. Lakini sasa huduma zimeboreshwa, ziko karibu na vituo, kwa muda mwingine anatembea tu badala ya kutumia bodaboda. Na sababu nyingi za unyanyapaa ambazo zilikuwepo ambazo sasa zimepungua kwa sababu watu wanajua huduma ziko sawa. Kwa hiyo maambukizi yamekuwa yakiendelea kupungua mpaka sasa hizi tunaongelea ni chini ya 2% ya maambukizi ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Ni asilimia ndogo sana, ina maana ni kiwango kidogo sana, na zaidi zaidi hizo kesi zinatokea kwa wale ambao hakujua hali yake kwamba ameambukizwa, akapata ujauzito bado hajui hali zake anaambukizwa. Anapoenda kliniki kuhudhuria tu kliniki, hudhurio la kwanza, ana mimba ndani, hakupima VVU. Anapopima kile kipimo nilichokisema cha awali kabisa cha uchunguzi, anaonekana ameambukizwa. Kwa hiyo huyo ana hatari kwamba tayari alikuwa tayari ameshamwambukiza. Kwa hata kama utamwanzishia dawa tayari mtoto ameambukizwa, sababu njia za kumwambukiza mtoto kwa mama ziko tatu kubwa. Ya kwanza akiwa tumboni tunaita utero. Ya pili anapojifungua, sawa, tunasema during delivery. Lakini ya tatu wakati wa kunyonyesha. Sasa hayo ni maeneo ambayo ni rahisi mama kumwambukiza mtoto asipopata elimu ya kutosha.
Kwa hiyo mkurugenzi, utaweza kukubaliana nami basi kama ni elimu basi itolewe kwa wanawake wanaotarajiwa kuwa wamama kabla ya kubeba ujauzito, ni vizuri wakapima afya zao.
Ni jambo ambalo linasisitizwa sana na naungana na wewe kwamba Ni eneo ambalo linatakiwa lipewe kipaumbele kwa sasa, kwa sababu wengi sana saizi hawajui hali zao. Sasa kuto kujua hali yake yeye, kama ni mama ambaye anategemea kuwa mjamzito, ni kitu ambacho hakimwathiri yeye mwenyewe, afikirie mbali zaidi kwamba nina uwezo wa kumwambukiza mtoto aliyeko tumboni kwa sababu zifuatazo. Mtoto anapokuwa tumboni hana kinga, anatumia kinga ya mama. Mtoto anapozaliwa mpaka kufikia miezi 9 anakuwa hana kinga, kinga zake ziko ndogo, zinaendelea kutengenezeka, anakuwa anatumia kinga za mama kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo elimu kwa mama anayetegemea kuwa mjamzito ni kubwa sana kwa ajili ya kumlinda mtoto ili mtoto atakayezaliwa aweze kuwa salama.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Miale ya Afya. Tunaangazia swala zima la upimaji wa virusi vya ukimwi na ukimwi, lakini pia tunaangalia maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto na ni kwa namna gani basi maabara ya kanda ya rufaa Mbeya imefanikiwa kudhibiti maambukizi hayo kwa njia ya upimaji. Hivyo ni jukumu lako wewe mwanamke mwenzangu unatarajiwa kuwa mama ambaye sasa tayari una ujauzito na unatarajia kubeba ujauzito, kujua afya yako mapema ili kumlinda mtoto atakayezaliwa. Mkurugenzi, tumeangalia huduma za upimaji, lakini sasa tunataka kujua ni nini kinasababisha usugu wa dawa na unatokana na nini hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Usugu wa dawa, kitu kinachokuwa sugu sio dawa. Kitu kinachokuwa sugu ni kimelea. Kinakuwa sugu kwa sababu zifuatazo. Kimelea kinaweza kikawa sugu kama kiliingia katika mwili wako, yani uliambukizwa wakati tayari ile dawa ambao unapewa kilishakuwa sugu. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuwa anatumia dawa hakuwa fuasi mzuri wa dawa, virusi vikazaliana mwilini vikashindwa kufubaza na dawa aliyokuwa anatumia. Alafu kile kirusi baada ya kushindwa kufubazwa, manake kinapingana na ile dawa, kinaizuia dawa isiathiri. Utakapofika mara ukaambukizwa kirusi cha aina kama hiyo, wewe tayari utakuwa umeshaambukizwa kirusi ambacho tayari kimeshakuwa sugu. Kwa hiyo ule unakuwa ni usugu ambao umetoka nje, yani umeshakipata kirusi ambacho tayari kimeshakuwa sugu, kimeizoea ile dawa. Ni usugu kama ule ambao ulikuwepo, usugu wa malaria, usugu wa typhoid, usugu wa dawa za UTI. Ni usugu ule ule ambao dawa inakuwa yani kirusi kimeizoea dawa, hakitibiki na hiyo dawa. Lakini usugu mwingine ni ule ambao unatokana na wewe mwenyewe, matumizi ya dawa yanakuwa hayako sahihi. Kivipi? Unaambiwa umeze dawa dozi kadhaa, ukimeza pungufu, manake haimzuii kabisa yule mdudu kuweza kuzaliana. Atakuwa ana uwezo wa kuzaliana kwa sababu hazuiwi. Na ili kirusi kiishi lazima kizaliane. Nitatumia lugha nyepesi sana kwa sababu nataka pia jamii ielewe. Kuna njia nyingi sana za kukizuia kirusi kisizaliane mwilini, kwa sababu ili kiweze kuzaliana lazima kiingie kwenye mwili, na kikiingia kwenye mwili, tunakisemea mwili manake kiingie kwenye chembe hai ya damu. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuweza kukizuia kirusi kisizaliane. Sasa zile dawa madaktari ndo wanaojua jinsi gani dawa zinaweza kuchanganywa ili kuweza kuzuia njia mbalimbali za kirusi kuingia kwenye dawa. Sasa utakapofika mara umeambiwa utumie dozi kadhaa, wewe ukapunguza, manake unakipa nafasi kirusi cha kuweza kuzaliana. Vile vizuizi vyote vinakuwa sasa haviwezi vikafanya kazi. Kwa hiyo kama dawa ilikuwa inazuia kirusi kisiingie ndani ya chembe hai ya damu, ndani ya chembe hai ya mwili, kama hiyo dawa utaikosa, tutategemea hicho kirusi kitaingia, kitazaliana na kitatengeneza virusi vingine. Kwa hiyo ufuasi mzuri wa dawa kwenye dozi unaathiri pia. Lakini pia kurukaruka. Leo utatumia, kesho hautatumia. Mwezi huu utatumia, mwezi huu hautatumia. Na hiyo tatizo tumekuwa tukiwa nalo sana.
Tunawafuatilia wagonjwa, tunawapigia simu, tunawafuata majumbani. Mpaka saa hizi programu ina huduma za wagonjwa majumbani. Ni kwa nini wengine wanapelekewa hata dawa? Ni kwa nini? Kwa sababu tunaogopa kwamba akiruka siku moja, akiruka siku mbili, kile kirusi kitapata nafuu, kitapata ahueni, kinajipanga upya, kinatengeneza mashambulizi kwa upya. Kwa hiyo utakapokuja tena na kuendeleza na dawa zile zile, tayari kimesha izoea ile dawa, kimetengeneza kinga ya kuifanya kisishambuliwe. Ndio pale tunaposema sasa hii dawa haimuui, maanake mdudu ndo amekuwa sugu kwa dawa, lakini kitaalamu nasema usugu wa dawa. Kwa hiyo sasa hapo sisi kama wataalamu kutoka katika hospitali ya kanda ya Mbeya tuna kitengo cha maabara ambacho kinashughulika na upimaji wa damu kwa kuangalia usugu wa dawa katika kirusi. Na hii baadhi ya wataalamu huwa wamekuwa kihoji kwamba kinachokuwa sugu ni nini? Ni kwamba kirusi ndicho kinachobadilika tabia. Kinabadilika tabia kwa aidha kujikinga, kuongeza kitu ambacho kinajilinda au kupunguza kitu ambacho kinakifanya kirusi kishambuliwe. Kwa kinakuwa ni kirusi ambacho kiko sugu. Kwa hiyo sisi kule maabara ndo sisi kazi yetu ni kuangalia kwamba je, hiki kirusi kimekuwa sugu kwa mabadiliko gani? Kimebadilika kwa kuongezea kitu cha kukilinda au kimebadilika kwa kupunguza lile eneo ambalo ndo dawa ilikuwa inafanyaje? Inashambulia. Kwa ndo maeneo ambayo sisi kule tunaangalia. Baada ya hapo tunamwambia daktari kwamba daktari, aina ya kirusi ambacho kipo katika huyu mgonjwa na dawa ambazo anaendelea kutumia, inaonekana hapa ambapo dawa ndo ilikuwa inakizuia kirusi, tayari kimeshaweka ukuta. Kwa dawa haifanyi kazi pale. Au pale ambapo kirusi kilikuwa dawa ilikuwa inakizuia kirusi, tayari kirusi kimetengeneza aina nyingine ya protini, kwa hiyo dawa haifanyi kazi. Na pia tuna uwezo wa kumwambia daktari tumia aina nyingine ya dawa. Kwa hiyo dawa zipo za mstari wa kwanza, mstari wa pili mpaka mstari wa tatu, ambazo pia kama walivyosema wataalamu wengine kwamba kuna wagonjwa pia ambao katika mstari wa tatu ambao hata dawa za mstari wa pili zimeshindikana. Sasa kwa nini zinashindikana? Kwa sababu unaweza ukaathirika pia kutokana na kujamiana mtu ambaye ameshaambukizwa na ameota usugu wa kwanza na ameota usugu wa pili. Inawezekana unaweza ukaambukizwa pia. Kwa ndio maana pia kingine sasa ambacho ni cha kitaalamu zaidi nataka watu waelewe ni kwamba unaweza ukawa umeambukizwa lakini pia ukaambukizwa kirusi kingine ambacho kina aina nyingine ya usugu wa dawa. Kwa hiyo hata wale ambao wanasema mimi nimeambukizwa sina, kwa hiyo mimi ni kuambukiza tu, unaweza ukaingiza kirusi kipya ambacho kina usugu wa dawa ukashambuliwa mara mbili. Unashambuliwa na kirusi ambacho kina daraja la kwanza, maana daraja la kwanza umeshaisha, unaanza kushambuliwa na kirusi ambacho sasa kina usugu wa daraja la pili. Kwa unakuta mashambulizi yanakuwa mengi, tunakupeleka daraja la tatu kwa sababu la kwanza tayari, la pili tayari.
Kwa kumalizia, tueleze sasa kwa ujumla shughuli zote zinazofanyika hapa na zinaisaidia vipi jamii.
Changamoto ya ukimwi inajulikana kwamba asilimia kubwa ilileta unyanyapaa kwenye jamii, ilileta vifo, lakini pia kukosa raha kwenye jamii, kwa sababu sasa mtu unapombagua, unapomnyanyapaa, jamii inakuwa haina furaha. Mimi ambacho naweza nikasema ni kwamba kwa mlolongo huu ambao nimeusema, lakini pia unajua swala la kujamiana ni swala la furaha, lisichukuliwe kama swala baya. Ni swala la furaha. Kuna wengine ni wanandoa, tusilichukulie tu kwamba kwa sababu ni kujamiana ni swala ambalo ni baya, ni swala la furaha. Kwa hiyo kuwepo na huduma za utambuzi wa awali wa maambukizi umeleta sasa kwamba saizi unakuta kwenye baa kuna kinga, huku kuna kinga. Kwa nini? Kwa sababu watu wanajua kuna maambukizi. Hizi kinga pia zinatoka hapa, lakini pia kuna namna fulani ambao sasa wale ambao wanakuwa bahati mbaya wameambukizwa, bado wanakuwa na matumaini ya kuishi kwa sababu anajua kuna dawa. Lakini kama unakumbuka ndugu mwandishi, kwamba kulikuwa na kesi wanasema dawa zina madhara. Ukinywa dawa unaota hivi, mwili unafanya nini? Saizi zimeboreshwa, ni kwamba tukishagundua hii dawa inakuletea mzio, tunaita allergy, tunakubadilishia, huwezi ukapata dawa ile ile. Kwa hiyo jamii bado inakuwa na furaha hata kama watu wameambukizwa, wanakuwa na furaha. Lakini kingine ambacho nakwambia mwandishi ni kwamba mimi nimeambukizwa, alafu naambiwa umefikia kiwango ambacho Virusi havionekani. Kuna watu mpaka mtaani nasema mimi virusi vimeisha mwilini. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi mashine zinapima, zinakuonyesha kwamba endelea kula, na unaweza ukatiwa moyo na wale washauri, endelea kula vizuri, fanya mazoezi, unafika mara hata magonjwa nyemelezi yanaisha. Lakini ni taarifa zinazotoka maabara. Tuje kwa watoto. Hizi mashine ndo zinazomwambia mama. Kuna siku moja tulienda kituo fulani, tulibeba na majibu kabisa, kwa sababu miundombinu ilikuwa mibaya. Tukapima, tukabeba na majibu kwenye gari, tukawapelekea. Bahati nzuri ndo ikawa siku ya kliniki ya mama. Anafika mama akaambia, wanampa majibu yake, tukakuta mama anarukaruka kule nje. Kumbe amemwambia kwamba mtoto wako hana maambukizi. Wakamshauri endelea fanyaje? Alifurahi sana. Nikajua ndo kizazi changu cha mwisho, sitakuwa na ukoo, afadhali mtoto wangu yuko salama. Kwa hiyo imeleta furaha kwa jamii kwamba majibu tunayoyatoa katika maabara hii ni majibu sahihi na ni majibu ambayo yanaaminika na jamii inakuwa na furaha.
Naam, ni Imani Mwakabanje, mkurugenzi wa huduma za maabara kutoka hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya, akizungumzia huduma zinazopatikana katika maabara hii zinazolenga kutatua changamoto katika maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi wenyewe, kugundua pia usugu wa dawa, usugu wa vimelea na kwa namna gani basi majibu haya yanayotoka katika maabara hii yataweza kwenda kutatua tatizo la virusi vya ukimwi na ukimwi hususani kwa watoto na jamii kwa ujumla. Twende tukamsikilize mtaalamu wa maabara, yeye ataenda kutueleza sasa mashine hizi ni kwa namna gani zinafanya kazi.
Kama alivyosema mkurugenzi, tuna mashine za aina tofauti humu maabarani. Mashine ya kwanza tunayo mashine ya Cobas 8800 ambayo ina uwezo wa kupima sampuli 3500 kwa masaa 24. Hii mashine imegawanyika kwa maeneo manne. Eneo la kwanza tunapoingiza sampuli. Eneo la pili ni pale ambapo sampuli zinakuwa pipetted, kwa maana zinawekwa kwenye vifaa maalum. Eneo la tatu ni eneo ambalo swala zima la extraction au uchakataji wa sampuli unafanyika, na eneo la nne ni eneo ambalo usomaji wa majibu ya zile sampuli zilizochakatwa huku kwenye eneo la kwanza ndo unapotokea. Hii mashine inapima kipimo cha wingi wa virusi vya ukimwi. Eneo lingine ni hii mashine pia imeunganishwa na interface ambayo baada ya usomaji wa majibu yote yanatokea kwa hii monitor. Alafu hii monitor tunaruhusu kwenda kwenye mfumo ambao ni umeboreshwa kama alivyotangulia kusema mkurugenzi wa maabara, ambako kule majibu yanatokea na yanakuwa tayari kupakiwa kupelekwa vituoni. Baada ya hii mashine tuna mashine ya pili ambayo tunayo kwa ufadhili wa PEPFAR, ni mashine ya Cobas AmpliPrep Tagman 96 ambayo uwezo wake wa kupima ni sampuli 315 kwa masaa 24. Mashine hii inatumika kuangalia watoto, kuangalia maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa watoto waliopo chini ya miezi 18, kwa maana wakiwa wamezaliwa na wazazi ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mashine hii pia imeturahisishia kutoa majibu kwa wakati, kupeleka kwa jamii ambayo wale wamama wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, na kwa kupitia hivyo jamii imekuwa ina imani, kwani vipimo vyote vinafanyika kwa usahihi na ubora wa majibu pamoja na sampuli zinazokuja. Hii mashine ina maeneo mawili makubwa. Eneo hili la kwanza ni pale ambapo sampuli zinachakatwa, lakini eneo la pili, eneo ambalo majibu husomwa na baadaye yakishasomwa tunayarilizi kuelekea kwenye mfumo wa kisasa Aliyokwisha kuelezea mkurugenzi wa maabara. Huko ndiko majibu yanatolewa na kupelekwa vituoni. Kwa bahati nzuri zaidi, kama alivyosema mkurugenzi, huko vituoni pia tumefanikiwa kwa ufadhili wa PEPFAR tumefanikiwa kuunganisha mfumo uliopo ambao baada ya kurelease hapa kupeleka kwenye mfumo wa kwetu, pia muda huo huo hata kule vituoni wanaweza wakaona majibu hayo hayo ambayo hapa tumeyapima.
Pia tunafanya kugundua pia usugu wa dawa kwa kupitia testi inaitwa LPA. Kwa hiyo tuna uwezo wa kugundua mgonjwa hizo dawa anazozitumia, je, zina usugu, je, zinamsaidia, na kama kuna resistance kwenye hizo dawa zake au usugu, tunaweza kumbadilishia dawa kwenda kwenye dawa zingine, kutumia dawa zingine ili wagonjwa wetu wapone. Maabara yetu hii inafadhiliwa na WaterAid ya JFMRI, ambapo wanafadhili kuanzia human resources, namaanisha wafanyakazi, kununua vifaa na pia hata kusupport transportation ya hizo sampuli za culture kutoka katika vituo mbalimbali katika mikoa hiyo hizo, labda Njombe, Rukwa. Kwa hiyo kutoka katika vituo vya afya mpaka kufika kwenye hub ili ziweze kutufikia sisi, WaterAid pia imeplay part kwenye kuhakikisha hizo sampuli.